Cha usiku shoga yangu, inasemekana kila mtu ana ndoto maishani. Wewe yako ni ipi?
Ndoto yangu ni kumiliki wanaume wawili kwa uhuru ili nianze kuwavalisha sare kama mapacha.
Shoga yangu una ndoto? Sasa umeshampata hata mmoja mpaka sasa?
Shoga yangu, maisha ni hatua.
Kwa nini unasema maisha ni hatua?
Tayari nimeshapata mtu wa kuchepuka naye. Pia nimeshapata kanga yenye ujumbe wa kumchamba mama mkwe. Sasa bado kumpata huyo mume tu.
Kweli unapambana shoga yangu.
Mambo ni taratibu shoga yangu, asikuambie mtu, ndoa ni raha bwana.
Sikupingi shoga yangu, na mimi huo mwaka nitakaoolewa sipati picha nitakavyoanza kuchukua simu ya mume wangu na kujiposti na mkapsheni mkubwa, wanakupenda sana mke wangu, wewe ndio pumzi yangu.
Sasa hapo unakuwa umeolewa au umejioa, maana raha ya mapenzi upostiwe. Sasa wewe kujiposti huko vipi? Hebu swala la ndoa tuachie sisi, wewe huliwezi.
Hata wewe swala la ndoa achana nalo tu, huliwezi.
Kwa nini nisiweze?
Kwa jinsi ninavyokuona wewe, hata ukiolewa kamwe hutoacha kudanga. Kwa hiyo ni bora uendelee kuishi kihuni tu.
Kama maisha ya ndoa ni sawa na ajira ya kudumu, basi kuchiti ni uwekezaji. Kwa hiyo hata ikitokea siku nikipoteza kazi yangu, miradi yangu itaendelea kunilinda.
He, wewe tumeshakupoteza.
Unashangaa nini? Tembea ujifunze. Hayo madini nimeyapata kwenye semina niliyoenda juzi inayohusu uthubutu na kujitoa kwenye nyanja ya ufanyaji wa biashara.
Kwa hiyo mbali na hayo unanieleza, ni kitu gani kikubwa zaidi umejifunza huko?
Funzo kubwa ninalolikumbuka mpaka dakika hii ni kwamba kuwa na mpenzi mmoja ni uoga wa kufumaniwa.
Toba!
Nyamaza hebu, tulia, mchepuko anapiga. Halo.
Halo baby, mambo?
Poa baby, ndo umenipigia kuhusu lile swala la nyumba?
Nyumba ipi tena cha usiku?
Lakini Alex, uliniahidi mwenyewe ile siku ile pale gesti, ukaniambia kiwanja tayari ushapata.
Ni mwanamke mlevi pekee ndiye anayeweza kusikiliza na kuamini ahadi za mwanaume aliyekuwa uchi.
Kwa hiyo mimi ni mlevi Alex?
Mimi sijakutaja jina, usinilishe maneno tafadhali.
Kwa hiyo hiyo nyumba unanijengea au la?
Kazi yangu mimi ni kukupenda tu, hayo mambo ya kukujengea nyumba mimi siyawezi. Nina wadogo zangu wananitegemea.